Usiku giza hufurahi, huingia kwa nguvu sana, lakini mara inapotokea tena nuru inatokea ya umeme, giza hutoweka. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ninayesema alipozaliwa alikuwa nuru ya ulimwengu, na mwandishi Yohana anatamka hivyo, anathibitisha. Anapokisoma Yohana 1 mstari wa 9 anasema yeye kulikuweko nuru halisi. Na ukiangalia neno lile nuru limeandikwa kwa herufi kubwa popote katika Biblia. Ukiona nuru imeandikwa ile n herufi kubwa, anamsema ni Yesu mwenyewe kwamba alikuwa nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mpige Yesu makofi mengi ya shangwe. Alafu nilikuwa naangalia andiko hilo nuru limeandikwa mara tatu linalomuonyesha Yesu kama ndiye nuru. Limeandikwa Yohana 1:9, limeandikwa kitabu cha Yohana 12:39, na kimeandikwa tena Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Jina la Bwana libarikiwe. Utaikuta eni kubwa, lakini nuru imetajwa sana kwenye Biblia. Kuna maandiko, limeandikwa zaidi ya 200, lakini linapotajwa Yesu kama Yesu nuru imeandikwa mara tatu. Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Lakini huyu Yesu alipokuwa nuru alianza kuwindwa toka alipozaliwa, lakini alipokuwa yuko kwenye kazi, anafanya kazi duniani, yuko duniani kama mfanyakazi, kama yani anatoa huduma, alijitaja yeye kama nuru. Anasema nuru ingaliko inapokuwepo ndio wakati wa kufanya kazi. Anawaambia wanafunzi wake kwamba mimi ni nuru, nipo duniani, huu ndio wakati wa kufanya kazi. Hebu mpige Yesu makofi. Andiko hilo ni Yohana 12:35, anaposema nuru ikiwa iko duniani, alikuwa anajisema yeye Yesu. Amina, amina, amina. Kwa hiyo Yesu kabla ya kuzaliwa dunia ilikuwa giza. Alipozaliwa alikuja kama nuru, akakaa kama nuru, na kukawa na vita vya kuimaliza hii nuru. Utawala wa wakati ule ukawa unapambana na hii nuru, kwamba hii nuru iondoke, hii nuru iondoke. Na matokeo yake walifanikiwa kumuua wakati kama huu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo walipofika sasa, Yesu amefanya huduma, umefika wakati ambao Paulo anasema wakati mtimilifu. Ulipofika wakati mtimilifu wa kufa, Yesu alikufa. Yesu alikufa. Na kifo cha Yesu kilikuwa na mambo mengi sana, sina muda wa kuyaelezea, lakini yaseme machache sana. Kifo cha Yesu, alipokufa Yesu, wakati wa kifo chake giza lilitanda tena kwenye dunia, na watu wa giza walifanya sherehe, walifurahi, wakasema hii nuru ilikuwa inatusumbua, hii nuru ilikuwa inatuchezea, hii nuru ilikuwa kinyume na sisi, sasa tutaikomesha. Na kweli walifanikiwa, wakamchukua, wakamsulubisha, wakamuua, akafa kabisa, wakamzika. Watu walipeana zawadi, watu walifurahi, baa zilizokuwepo wakati ule waliimba na kushangilia.
Mapepo yaliyokuwepo wakati ule yalishangilia isivyo kawaida. Kwa sababu gani? Wamerudisha giza. Amina, amina. Bwana asifiwe. Giza limerudi, na zaidi ya hayo, kilichozaliwa kibaya zaidi, wanafunzi wa Yesu wametawanyika. Kwa hiyo giza linafurahi kwa sababu tumemaliza mchungaji, halafu na washirika wake wamekimbia. Sasa hakuna chochote kitakachoendelea. Kwa hiyo wakaanza kushangilia Bwana kwamba tumemaliza, tumemaliza kazi ile ambayo ilikuwa ina mbele yetu, tumeimaliza. Wanashangilia na kushangilia. Amina, Bwana asifiwe. Lakini Yesu alikuwa Mungu. Hebu sema Yesu alikuwa Mungu. Alafu sema Yesu ni Mungu. Hebu tusome yale maandiko sasa. 28 mstari wa 5 unasema nini? Tusome wote, kanisa lote tusome hilo andiko. Mathayo 28 mstari wa 5, tutaruka tutakwenda na ule mstari wa 10. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumefika? Tumefika tayari? Aya, tusome.